Cheki, gava iliuza 15% stake. Saa hizo ni shares yenye gava iliuza za Safaricom, na hizo shares ziliuzwa 15% stake zilikuwa worth 244.5 billion. Nacheki. Sa Safaricom ilianzianga, ilikuwa established 1997. Sa wakati ilikuwanga established 1997, by that time gava ndio ilikuwa imeown 100%, ilikuwa ya gava by that time 1997. Sa wakati tulifikanga 2000, gava iliuzianga Vodafone nini, iliuzianga 40% ya shares, ya stake ya shares. Sa gava ikabakingi na 60%. Sa wakati ilibakingi na 60%, 2008 kukakuja Safaricom through Kibaki, wakauza Safaricom, wakauza through Nairobi Stock Exchange, waliuzia public na investors na kampuni zingine sasa ziliinvestingi, wakauziwa 25%, unaona, ya shares za Safaricom. Sasa gava iliuzanga kutoka kwa 60%, sasa ikabakia na 35%. Hiyo 2008 ikauzia. Sasa hizo zilikuwa za public owned. Sasa kuendelea 2017 nini, Vodafone ili restructure, kurestructure ikakuja na Vodafone Group ambayo ilikuwa ni ya South Africa na Vodafone, Vodacom, sorry, Vodacom Groups na Vodafone. Sa Vodafone UK ilipatanga nini inaitwaje 5% na nini na Vodafone Group ikaachwa na 35% ya shares kwa Safaricom sasa. Sasa juzi ndio gava iliuzia sasa hiyo Vodacom Group iliwauzia sasa 15% ya shares stake hiyo ambayo ni 2.44 billion, 2 point, 244 billion point 5. Sasa hizi Vodafone Group sasa ukiplus ile 35% ya nini ya shares yenye ilikuwa nazo, sasa hizi iko na 50% plus sasa hii ya Vodafone UK, sasa zote zikiwa combined, Vodafone, Vodacom na Vodacom Groups sasa zina own shares ya 55% ya Safaricom. Sasa gava juu iliuza 15% imeachwa na 20% ya shares kwa nini kwa Safaricom. Sasa hizo hizi zingine 25 za zenye zilikuwa zimeuziwa saa watu public, zilikuwa za public na ma investors na tuseme kampuni zingine. So kwa hiyo nini, kwa wenye wanaona sasa Safaricom shares mingi ni Vodacom Groups. Na cheki. Saa Kenya iko na hii tabia. Unaona sasa hizo pesa ziliuzwa hazijulikani zilienda kufanya nini. Aya, twende kwa nini inaitwaje? Hii Talanta Stadium, zile pesa zilitumikanga kunini gava iliborrow ni 44 billion, lakini sasa watailipa, sijui watailipa na miaka ngapi, lakini watailipa ikiwa na interest ya juu ya 100 billion. Sasa kwa hivyo Talanta gava ikimaliza kulipa hiyo nini, ikimaliza kulipa hiyo deni itakuwa 144 billion. Sa ile ubaya wana hizi vitu zinauzwa juu ya kitu moja, juu hakuna economic development, unaona. Sa